السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. الآيات. ولقد أخرج الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في جامعه من حديث الصحابي الجليل معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. الحديث. Ndugu zangu Waislamu, katika Ijumaa hii ya leo biidhnillahi alkarim, kama ilivyokuwa kawaida kwamba katika siku ya Ijumaa, katika utaratibu wa salatu aljumua, tunakuwa na mauidha, ukumbusho ambao unaitwa khutba. Ukumbusho wetu wa leo utakuwa ni ukumbusho unaoelekezwa katika kundi makhsus, kundi maalumu. Khutba hii itakuwa ni maalumu sana kwa wanawake walio katika ndoa, an-nisau almutazawijat, wanawake walioolewa. Walillahi alhamd, katika msikiti huu wanaswali wanaume na wanawake, hasa hasa katika siku ya Ijumaa kina mama wamejazana huko juu. Ujumbe wa leo ni wa kwenu na ni ujumbe ambao unawahusu Waislamu wote, hata kama si wanawake, kwa kuwa ni ujumbe wa dini, na wanawake mambo yao hayaendi wala hayafanikiwi ila kwa usimamizi wa wanaume baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama nilivyosema, ujumbe huu ni wa wanawake walioolewa.
Lakini pia utawahusu hata wale wanawake ambao bado hawajaolewa, lakini ni wanawake wanatarajiwa watapata waume na wao wataolewa. Maana hiyo ndiyo ada na ndiyo tamaa ya kila mwanamke. Kwa hivyo ujumbe pia utawahusu. Leo tutazungumzia tahdhiru nisai min awaqib an-nushuzi ala al-azwaj, kuwatahadharisha wanawake kutokamana na mwisho mbaya wa uasi juu ya wanaume waliowaoa. Tahdhiru nisa min awaqib an-nushuz ala al-azwaj. Tutumie fursa hii kuwapa nasaha wanawake wa Kiislamu na kuwatahadharisha kuhusiana na tabia mbaya ya uasi kutoka nje ya taa juu ya wanaume waliowaoa. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa matakwa yake na utaratibu wa uumbaji wake na namna alivyoiweka sheria yake, Allah amejalia kwamba wanaume ndio wasimamizi wakuu wa wanawake. Baba ndiyo kichwa cha familia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hayo katika Suratul Nisa, ile aya ya 34. Nimetangulia kuisoma aya hii katika mwanzo wa khutba. Allah anatuambia ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wakuu juu ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa sababu ya vile ambavyo amefadhilisha Allah baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Wanaume kuwa ndio viongozi, hii ni takrimu ya Allah na hili ni chaguo la Allah. Allah akamchagua mwanaume akawa ndiyo kiongozi wa mwanamke, pamoja kwamba huyo mwanaume na mwanamke wote wameumbwa na Allah, na Allah aliyewaumba anawajua vizuri. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah akamkhitari mwanamume kuwa ndiyo msimamizi wa mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni fadhila, yatakiwa wanawake wakubali na wala wasipate hasad, wasipate uhasidi na roho mbaya katika nafsi zao kwamba kwa nini wanaume wamekuwa ndio viongozi. Allah anasema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu ya vile ambavyo amefadhilisha Allah baadhi yao juu ya baadhi nyingine, wanaume wakapata cheo kwa sababu hiyo. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya vile ambavyo wamevitoa wanaume katika mali zao, kuanzia wakati wanaoa na hata katika maisha ya kila siku. Wanaume ndio ambao wamewajibishiwa nafaka, matumizi ya familia ni wajibu wa lazima kwa mwanaume. Kwa sababu hiyo basi wao wakawa ni bora kuliko wanawake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawagusia wanawake wema akasema, fasalihatu, na wanawake walio wema, qanitatun, ni wale watiifu ambao wanazitii sheria za Allah, ikiwemo hii ya kwamba mwanamume ndiyo kiongozi wa mwanamke. Wanawake wema ni wale ambao wanakuwa watiifu, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, na ni wenye kuhifadhi siri, wanahifadhi dini yao kwenye wakati wa siri, kwenye ghaib, wanahifadhi kile ambacho Allah amekihifadhi na amekitukuza. Al-ayat, aya zinaendelea. Kupitia aya hii wanasema ulama, falaqad rafa'a Allahu ar-rajula 'ala al-mar'a, kwa hakika amemnyanyua Allah mwanamume juu ya mwanamke. Waja'alahu al-qa'ida wal-amira 'alayha fi baitiha, na Allah akamjalia mwanamume ndiyo kiongozi, ndiyo amiri juu ya huyo mwanamke katika nyumba yake mwanamke huyo. Bima faddalahu Allahu ta'ala alayhi, mwanaume amekuwa ni kiongozi kwa sababu ya kile ambacho amekifadhilisha Allah ta'ala juu ya mwanaume. Min Quwwatin fil aqli wal jasad, ikiwemo nguvu katika akili na kiwiliwili. Mwanaume amepewa ubora zaidi katika hilo. Kadhalika wa qiyamin bin nafaqa, na kwa sababu ya mwanamume kusimamia mambo ya matumizi na kulisha, hivyo mwanamume sasa akawa ni bora kwa sababu ya haya, wanasema ulama. Wa hadha ma yusammihi alulamau rif'ata taklifin, na jambo hili ndio lile ambalo wanaliita maulama kunyanyuliwa mwanaume kwa majukumu. Hapa mwanaume kanyanyuliwa kwa sababu ya majukumu, majukumu makubwa anayabeba yeye, mambo yenye kuhitaji kutoa, usimamizi, kulisha, nguvu kazi ya kupeleka mambo katika jamii. Wanaume ndio wenye nguvu wa kufanya mambo mengi katika hayo. Mwanaume kapewa ujuu kwa sababu ya kukalifishwa. La rifa'ata tashrifin, na sio ujuu kwa ajili yeye ni mbora sana. Hapana, ubora kwa maana utukufu katika Uislamu ni kwa ucha Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ule mcha Mungu wenu. Kwa hivyo huu ujuu aliopewa mwanamume ni majukumu. Ndio maana pana wale waitwa waume suruale, mume kanzu, yupo yupo tu na jisuruali lake na kanzu yake, hayajui majukumu ya familia, ni mtu wa kuterekeza familia. Kuna baadhi ya familia wanawake ndio wasimamizi, ndio wenye kulisha watoto, ndio wenye kulipa kodi za majumba, ndio wenye kulipa karo za skuli, ndio wenye kuwatibu watoto wakiumwa na watu wa familia. Dume la zurura tu kwenye maskani. Hujawa kidume kwa sababu hiyo kwamba wewe ni kifimbo cheza, mambo unayaweza. Ukidume hauishii hapo. Ukidume ni kubeba majukumu ya familia yako, kuanzia mke wako, watoto wako, ndugu jamaa wenye kuishi katika nyumba yako. Huyo ndiyo mume. Kwa hivyo hii rifa, kwa faida hii ni rif'atu taklifin la rif'atu tashrifin. Watu wamenyanyuliwa juu ya wanawake kimajukumu, lakini si kiutukufu. Ibadallah, sambamba na aya hii niliyoisoma katika suratul Nisa, tizama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo inazungumza vile vile nafasi ya mwanaume. Alimamu Tirmidhi ameitaja hadithi hii katika jamii yake, na hadithi hii kaisahihisha Al-Allamah Al-Albani rahimahullah katika Sahih al-Jami'. Ni hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ina kisa kirefu. Muadh ibn Jabal alirejea kutokea Sham, na baadhi ya riwaya zasema kutokea Al-Yaman. Na alipokuwa Al-Yaman kuna maajabu waliyaona kwa Wakristo waliokuwa Yaman. Wale Wakristo wa Yemen walikuwa wakikutana na viongozi wao wa dini, makasisi, maaskofu na mapadri, wanasujudu kifudifudi kama ishara ya salamu. Muadh ibn Jabal alipoliona jambo lile kwamba watu hawa wanasujudiwa kwa maana ya kusalimiwa, sisi Waislamu tuna haki zaidi, ni aula zaidi tukamsujudia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sababu ya cheo chake. Muadh ibn Jabal aliporejea Madina, kwanza kabisa alipokutana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaporomoka hali ya kuwa anasujudu, akasujudu. Mtume akamwambia, ma hadha ya Muadh, kitu gani wafanya, mbona wasujudu? Ndio akamuelezea mambo aliyoyakuta kwa watu wa Yaman. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamkataza Muadhi jambo hili, na hakukufuru Muadh kwa sababu alikuwa ana ta'wil saigh, lakini ilikuwa ina makosa. Mtume akamkosoa, kisha akamwambia maneno haya, na huu ni ujumbe kwetu sote, na hapa pana ujumbe mahsusi kwa wanawake. Lau kuntu amiran ahada, lau ningelikuwa mimi ni mwenye kumwamrisha yoyote katika viumbe, an yasjuda li ahadin, amsujudie mwingine katika viumbe, ingelikuwa nina fursa hiyo ya kumwamrisha kiumbe kumsujudia kiumbe mwingine, La amartu almar'ata, tumesema basi ningelimuamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, asujudu kwa ajili ya mume wake. Ingelikuwa fursa hiyo iko, wanawake wangewasujudia waume zao. Baadhi ya shuraha wakasema li'idhami haqqihi alaiha, na hilo ni kwa ukubwa wa haki ya mwanaume juu ya mwanamke. Lakini mlango wa kusujudiana haupo katika dini yetu. As-sujudu fil islami lillahi wahdahu subhanahu wa ta'ala. Lakini hadithi hii yaonyesha fadhila na sharaf waliopewa wanaume juu ya wanawake. Baada ya kuyasema haya, walihadha, narudi kwa wanawake sasa. Ya ma'shara an-nisa hafidhakunna Allah, na kwa sababu ya dalili hizi za kuwanyanyua wanaume juu ya wanawake, enyi kundi la wanawake wa Kiislamu, Allah awahifadhi. Fa inna haqqa azwajikunna alaykunna adhimun, fahamuni wanawake wa Kiislamu kwamba haki ya waume zenu juu yenu ni haki kubwa. Fa'arifna lahu fadlahu, basi tambueni wanawake fadhila za haki hiyo, itambueni haki hiyo na nafasi yake. Wala yakhda'annakunna shaytan, na wala asikuhadaeni na asikudanganyeni shaytan. Wa a'wanuhu, na wale wasaidizi wa shaytan. Enyi wanawake wa Kiislamu, asikudanganyeni shaytan na wale wasaidizi wa shaytan. Wa du'atu sharri wal fasad, na wale walinganizi wenye kulingania shari na ufisadi. Adiyau tahriri almar'a zuran wa kadhiban wa nifaqa, wale wenye kudai kwamba wanamkomboa mwanamke. Ukiwasikiliza maduati wa shar, kauli mbiu yao wanadai kwamba wao wanamkomboa mwanamke, lakini haya maneno ni maneno ya uzushi, maneno ya uongo, ni maneno ya kinafiki. Hakuna ukombozi wowote ambao wanaufanya kwa mwanamke zaidi ya kutaka kumtoa mwanamke katika misingi ya dini yake, na hasa wanamuandama mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu wanawake wao, wanawake wa kikafiri, wa Kikristo, wa Kiyahudi, wanawake wa kishirikina, tayari wameshapoteza mwelekeo na nyumba za makafiri zimewashinda. Wamekuwa kama mbuzi waliofungwa kamba, wanakokotwa. Tayari mambo yao yameharibika huko ukafirini. Sasa wanafosi na kulazimisha sisi Waislamu tuharibikiwe, na ndiyo maana mwanamke wa Kiislamu ndiyo anayeandamwa kwa sasa hivi. Kwa hivyo wanawake wa Kiislamu watahadhari watu hawa. Leo hii pana watu wengi wanajinasibu kwa vikundi vyao, NGOs mbalimbali, taasisi mbalimbali, wanajinasibu kwamba wao ni watetezi wa mwanamke aliyekandamizwa, wakijiita baadhi yao watetezi wa haki za binadamu, kwenye mabano haki za kijinsia, hasa wanawake na watoto. Wako wanaharakati hao, na wengine ambao wanajinasibu kwamba ni watetezi wa haki za wanawake, wanajiita jukwaa la mwanamke shupavu, superwoman, wanajiita hivyo. Na sasa hivi wana vikao vyao na wana maadhimisho yao na wana vikundi vyao vya kumzungumza mwanamke shupavu. Hapo wanawake wanatiana ujeuri wa hali ya juu juu ya ndoa na wanaume. Yako makundi haya, lakini kuna vyama vingine vinajinasibu kwamba vinawatetea wanawake, vyama vya wajane, wanawake ambao wako wenyewe wakilea familia zao, single mothers, wanajisifia kwamba wao wamesimama imara na watoto wao, wanawalea, wanawalisha, wamewajengea, wanawasomesha, hawana haja na mwanaume. Majike singo hayo yako mengi na yanalingania wanawake wenzao waache ndoa, wabaki singo, wafanye mambo yao. Hakuna kubanana mjini hapa. Wanawake wa Kiislamu, msisikilize kauli hizi. Hizi ni kauli za watu waovu wenye nia mbaya na mwanamke wa Kiislamu.
Mwanamke wa Kiislamu ana haki kubwa sana kwa mumewe. Hebu msikilize Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye Majmu'ul Fatawa amezungumza maneno muhimu sana katika ile juzuu ya 32. Yaqulu Sheikh rahimahullahu ta'ala, almar'atu idha tazawwajat kana zawjuha amlaka biha min abawayha wa ta'atu zawjiha, ay wa kanat ta'atu zawjiha wa ta'atu zawjiha awjaba, wa laysa 'ala almar'ati ba'da haqqi Allahi wa rasulihi awjaba min haqqi az-zawj, ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, almar'atu, sikilizeni wanawake wa Kiislamu, mwanamke idha tazawwajat, pindi anapoolewa, kana zawjuha, anakuwa mume wake mwanamke huyo, amlaka biha, ni mwenye kummiliki zaidi mwanamke huyo. Ukiolewa tu kwa mujibu wa Uislamu, mume wa mke anakuwa ndio mwenye kummiliki zaidi mwanamke huyo, min abawaiha, kuliko wazazi wake wawili. Kauli ya mwisho kwa mwanamke huyu baada ya kuolewa ni kauli ya mume wake. Ulipokuwa kwenu hujaolewa, kauli ya mwisho ya baba yako, wazazi wako. Lakini baada ya kuolewa, kauli ya mume inapanda, ndio inakuwa ndiyo kauli ya mwisho kuliko wazazi wako. Ibn Taymiyyah anazungumza maneno hayo, kisha anasema wa ta'atu zawjiha, na inakuwa taa ya mume wake huyo mwanamke aujaba, inawajibika zaidi. Ikitokea zimegongana taa mbili, kufanya jambo la kumtii mume likagongana na kufanya jambo la kumtii mzazi, hutangulizwa jambo la kumtii mume, kwa sababu taa ya mume juu ya mwanamke inawajibika zaidi. Kisha akasema rahimahullah, walaysa ala almar'ati, na hakuna juu ya mwanamke baada haqi llahi wa rasulihi, baada ya haki ya Allah na mtume wake, aujaba min haqi zawji, haki nyingine iliyokuwa ya wajibu zaidi kuliko haki ya mume. Hakuna juu ya mwanamke baada ya haki ya Allah na haki ya mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuna haki nyingine iliyokuwa ya wajibu zaidi kwa mwanamke kuliko haki ya mume. Wanawake lazima wayatambue mambo haya. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Katika khutba hii ya pili nitaendelea kuyaelekeza maneno yangu kwa wanawake wa Kiislamu, wanawake walio katika ndoa na wale ambao wanatarajiwa kuingia katika ndoa. Ya ukhta, e dada yangu katika iman, annushuzu kabira min alkabair, kumwasi mume, kuiacha taa ya mume ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Wa ma'siyatun lillahi subhanahu wa ta'ala, bali kumwasi mume ni maasiya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa haramun ala almar'ati almuslima, na uasi kwa mume ni jambo la haramu juu ya mwanamke wa Kiislamu. An-nushuz haramun, ni jambo la haramu kwa mwanamke wa Kiislamu. Kwa nini? Li'annahu yulidu ash-shahna wal-baghdha, kwa sababu uasi wa kumwasi mume unazalisha magomvi na chuki. Wayujibu nufura baina zawjain, na ni jambo ambalo linaleta utengano baina ya wanandoa wawili. Uasi anaokuwa nao mwanamke kwenye ndoa ni sababu kubwa ya kuleta mifarakano na utengano katika ndoa. Na ndiyo maana jambo la anushuz, jambo la mwanamke kumuasi mume na kuwa anazikiuka amri za mume wake, limetajwa na Qur'ani kwamba ni jambo baya. Lakini pili, Qur'ani imelitaja hili jambo Hata kabla ya kutokea. Yani mtu akihisi kwamba mke wake ameanza kuwa muasi, ameanza kutoa viashiria vya ujeuri na kibri, kuna maelekezo ukiyatoa unaona yanapuuzwa kwa mbali. Sheria ya Kiislamu imeelekeza nushuz inapozionyesha alama zake, anza kutibu. Bali Uislamu umelielezea jambo la nushuz kwa kutaja hatua stahiki za kupitia kulitibu jambo hili, hatua ya kwanza, hatua ya pili, mpaka hatua ya tatu. Kwa nini Uislamu umelielezea jambo hili kwa kina kiasi hiki? Ni kwa sababu an-nushuzu kabira min al-kabair wa ma'siyatun lillahi ta'ala. Allah anaeleza kwenye Qur'an katika ile ile suratu Nisa aya 34, lakini mbele mbele pale akisema wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnauhofia uasi wao. Ule uasi kama vile haujatokea bado, lakini mnachelea kwamba huyu mwanamke anavyokwenda huyu, huko mbele tutakosana. Mamake nani, mbona hivi? Mbona hujatekeleza hili? Ah, nitafanya tu. Mbona kuna jambo hili nishakwambia nina miezi miwili nina kariri, mbona ninalikuta linafanyika hapa? Ah, mimi sijui, waulize watoto wako. Aha, unaanza kuona kuna viashiria. Allah anatuambia wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnauchelea uasi wao kwamba wanaanza kukengeuka. Qur'ani yatuambia fa'idhuhun, basi wapeni mawaidha wanawake hao. Ibn Kathir anasema wapeni mawaidha yatakayowaingia, mauidhatun baligha, kwa kuwasomea ayat wa hadith, kuwakumbusha mipaka yao. Wapeni mawaidha. Wasipokoma, wahjuruhunna fil madaji, na muwahame katika malazi, muwasuse kwa kuwatia adabu, msilale nao kwenye godoro moja au kitanda kimoja, ili wapate adabu. Lakini kama hawajakoma, Qur'ani yasema wadribuhun, na muwapige, muwatie adhabu. Ulama wanaeleza kipigo ambacho mwanamke hupigwa ni kipigo cha kawaida cha kumtia adabu ambacho hakivunji wala hakipasui. Na kama kuna namna bora ya kumuelekeza bila kumpiga, au pana jambo ambalo analiogopa zaidi kuliko kumpiga, usitangulize kumpiga. Lakini mara nyingine wanaonjwa wale kwa vikofi vya hapa na pale, ili asikuchukulie poa kama mwanamke mwenzie. Maana kuna wanawake wasiokuwa na adabu, ukimwambia wacha, akwambia siachi. Baadhi ya wazee wetu wa mjini wanasema ukimwambia alifun anasema wassalam, anafika mwisho, alafu anakuja mpaka mbele ya uso wako, anatingisha kifua, utanifanyaje? Niguse basi, niguse uone. Amtie vibao ili ajue huyu ni mume, haambiwi hivi. Ndio maana kila kibao kimoja anakaa chini, umeniumiza, wewe ulifikiria nini? Lakini sio jambo la kuendekeza, na sio vipigo vile vipigo vya mwizi, vigoti, vifuti, vichwa, ngumi nzito. Sio kipigo hiko. Allah anasema wadribuhun, na muwapige wanawake hao. Hizi ni hatua za kuwatibu wanawake annashizat, na hatua zimetajwa zingine na ayati zingine. Ikifikia mahali hawajasikia, basi mtatuma wasuluhishi wa pande mbili. Utatoa ndugu zako, wewe mwanaume ndugu zao, walizungumze jambo. Ikiwa hajakoma, fasarrihuhunna sarahan jamila, waachieni waende zao makwao bwana, wape talaka, waondoke kwa wema. Huo ndio Uislamu umeweka hatua. Hili jambo hili ambalo limetajwa katika aya hii mpaka mwisho wa aya linaelezea uasi wa wanawake, ni jambo lenye kutibiwa. Sasa nani almar'atu nashiza? Kwa mujibu wa aqwali za ulama, Allah aliposema wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnachelea uasi wao. Nani mwanamke muasi kwa jicho la sheria? Almar'atu nashiza, mwanamke muasi kwa mume, hiya allati irtafa'at wasta'alat ala zawjiha, ni yule mwanamke ambaye anajinyanyua na kujikweza juu ya mume wake.
Anajiona bora, anajiona yuko juu kuliko mumewe, na kuna mambo yanamsukuma kufanya hivyo. Bijamaliha, ima anajiona bora kwa sababu ya uzuri wake, au maliha, au kwa sababu ya mali yake, au hasabiha, au kwa sababu ya ukoo wake. Ni mwanamke wa ukoo mkubwa, ukoo wao wa viongozi, ukoo wenye pesa, anajiona bora kwako mumewe kwa sababu ya ukoo wake. Au ilmiha, au anajiona bora kwa sababu ya elimu yake. Akitoa CV zake na zako, yeye yuko juu yako, amekuzidi madaraja ya kusoma, anajiona bora. Pana wale wanaume hujipendekeza kwa wanawake wasomi, wanakomeshwa. Hebu nyamaza huko bwana, niondolee la saba lako hapa. Unaanza kutoa macho pale, kwa sababu unaharibu mambo. Wako wanawake ambao wanajiona bora kwa sababu ya elimu zao, au bi ayi ni'mati minan ni'am, au akajiona bora kwa sababu ya neema yoyote aliyokuwa nayo mwanamke katika neema allati, katika neema ambazo asbaghaha Allahu ta'ala alaiha, amezimwaga neema hizo Allah juu ya mwanamke huyo. Anajiona tamu, anajiona yuko juu kwa sababu ya yale ambayo amemzidi mume wake. Huyu ndiyo mwanamke nashiza kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kwa hakika imekuja katika sunna, nikitaja kwa haraka haraka baadhi ya hadith. Waqad jaa fi sunnati an-nabawiyya ma yadullu ala su'i fi'li an-nashiza. Kwa hakika imekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kimekuja kile ambacho kinajulisha ubaya wa kitendo cha mwanamke mwenye kutoka katika taa ya mume, wa aqibati amriha, na imekuja katika sunna kile ambacho chaonyesha ubaya, mwisho mbaya wa jambo lake mwanamke huyu hapa duniani na kesho akhera. Sikiliza riwaya hii. Fa inda al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, amepokea al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake. Wal hadithu sahihun sahahu al-Allamah al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahih al-Jami' vile vile, min hadithi Muadh ibn Jabal. Hadithi hii miongoni mwa wasimulizi wake ni Muadh, lakini pia hadithi hii imekuja kwa njia ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa nawaomba wanawake wa Kiislamu watege sikio kuyasikiliza maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna kumuasi mume kulivyokuwa na balaa. Yaqul: la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaki Allahu fa innama huwa 'indaki dakhilun yushiku an yufarikaki ilaina. Hadith adhim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, hamuudhi mwanamke yeyote mume wake katika dunia. La tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, hamuudhi mwanamke yeyote mume wake katika dunia. Illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain, isipokuwa atasema mke wake mwanaume huyu katika hur al-ain, katika wanawake wa peponi, wanawake warembo wakiitwa al-hurul ain, wanawake wenye macho ya kuvutia. Na hii ni moja tu ya sifa zao. Mke wako ewe ambaye Allah amekadiria ni mtu wa janna, atasema akimjibu huyu mke wako wa duniani ambaye anakuudhi. Na hapa wanaume tujipange kuitafuta janna. Wallah, tutafute janna. Makarama haya wanayapata ahlul janna, watu ambao wana matendo ya kuja kuwaingiza peponi, wanapata utetezi hata pale ambapo wanateswa na kuudhiwa na kudharauliwa na hao wake zao wa duniani, hawa kina Mwajuma wetu hawa. Mke katika wanawake wa hurul ain anamwambia la tuudhi, usimuudhi huyo mwanaume. Qatalakillahu, ni dua mbaya hii, Akuweke mbali Allah na rahma zake wewe. Fa innama huwa indaki dakhilun, na kwa hakika si vinginevyo yeye huyo mwanaume kwako wewe ni mgeni tu. Dakhilun ay dhaifun wa nazilun, ni mgeni tu anapita, umepewa ukae naye siku mbili tatu, kwa sababu dunia hii tunachokiamini sisi ni sehemu ya kupita. Sisi hapa duniani ni wageni. Wale wanawake wa janna wanasema fa innama huwa indaki dakhilun, na kwa hakika si vinginevyo huyo mume huyo kwako wewe ni mpita njia tu, ni mgeni. Yushiku an yufarikaki ilaina, imekurubia akuache wewe na kuja kwetu. Yushiku an yufarikaki ilaina, imekurubia akuache wewe na kuja kwetu. Maneno haya wanawaambiwa wanawake wenye kuwaudhi waume zao kwamba utamkosa mtu huyu, na kuna nisaun jamilatun min alhur alain, pana wanawake wazuri bora kuliko wewe, pasua kichwa. Wanamsubiri huyu mwanaume na wanakulani na kukuombea dua mbaya kwa sababu ya unavomuudhi mume wako. Hadithun adhim. Wanawake wangapi hawaijui hadithi hii? Ni wengi. Basi tuwaidhike sote kwa hadithi hii. Hadithi hii ukiitazama ni hadithi ambayo inatibu matatizo mengi yaliyo kwa wanawake hivi sasa. Nyinyi mnafahamu katika zama tulizonazo hivi sasa pamejitokeza muonekano wa ajabu kwa wanawake. Wanajaribu kupaza sauti na kudai vitu ambavyo wala si haki, lakini wanaona ni haki yao. Na pana watu wengi wanaishi katika maisha ya mifarakano, katika maisha ya dhiki, ndoa hazina furaha. Unawaona watu wanatembea maskini, wanakwenda makazini, wanaingia misikitini, lakini mtu hatamani kwenda nyumbani. Ule usiku ukiingia kwake ni dhiki mpaka pakuche. Wanawake hawashikiki. Pana mambo mengi wanawake wanayafanya hivi sasa. Miongoni mwa sauti ambazo zinapazwa na wanawake wengi ni kwamba wanawake wanadai wapewe haki zao sawa na wanaume, wanadai usawa na wanaume kwenye kila kitu, tuwe sawa sawa. Tena wana lugha za kejeli, wao wanaume wameweza, wana nini, na sisi wanawake tushindwe, tuna nini? Ngoma draw, sawa kwa sawa. Hii lugha imeharibu ndoa nyingi sana, na ndoa nyingi zinayumba kwa sababu ya lugha hii. Bali pana kauli zinatolewa na wanawake wengi hivi sasa kwamba wanataka wawe juu ya wanaume, wawe juu ya wanaume kwa sababu ya vipato na kwa sababu ya kazi. Mwanamke akijipima kipato chake kimekuzidi chako, mshahara wake mkubwa kuliko wako, biashara yake kubwa kuliko yako, akijiangalia kazi yake ina thamani kuliko ya kwako, hawakubali kuwa wake. Anataka kuwa juu yako, kama alivyokuwa bosi ofisini kwake au kwenye duka lake, hivyo hivyo akiingia nyumbani awe bosi. Yani wewe ndio umpokee mizigo na ndio akuulize habari za nyumbani, vipi ya watoto wako, unaonaje, wamekula hao? Yale madudumizi yale ambao huwachwa ndani, washalala, basi wanasikia raha. Ndiyo dume ambalo wanalitaka hivi sasa, ambaye atakuwa chini na yeye awe juu, kwa sababu tu ya mali yake, kwa sababu tu ya kazi yake. Wanawake hawa wasikilize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pana kauli zingine zinapazwa hivi sasa za kumlingania mwanamke ambaye ametulia nyumbani kwake, anaridhika na kile ambacho analetewa na mume wake, analea watoto wake. Wako wanawake kwa vikundi fulani fulani wanapaza sauti kwamba wanawake hawa waliamua kutulia majumbani kwao, wakilea familia zao na kuwasikiliza waume zao na kuridhika na kile ambacho wanaletewa. Wanawake hawa wanaonekana ni washamba, hawajui maisha, na ni wanawake magolikipa wa kusubiri kuletewa mpira tu. Hili pia ni jambo baya linaonekana kwa wanawake wa leo. Mpaka lini? Hebu angalia wenzako, Mwangalie fulana wa allana, umesoma nao skuli, umeishi nao mtaa mmoja, angalia hali zao, wana biashara zao, wana kadha, umetulia tu, anakuchakaza. Yani mwanamke aliyetulia kwake, analea watoto wake, anaelewana na mume wake. Wako wanawake wengine Waislamu wanamuona mwanamke huyu ni mjinga, na watamtia maneno kwenye vikao vya kusuka huko, kwenye vikao vya hina huko, wakikutana harusini huko, mpaka awe mkorofi. Na mara nyingine anatokea haya, mke anakubadilikia, anakueleza habari, unashangaa we una nini? Na wengine wanazungumza, ashafundishwa huko kwa lugha laini kama ya kukusaidia hivi, wajua baba yake nani, maisha magumu Sasa mimi mwenyewe nikikuangalia na kuonea huruma, sawa, watoto washakuwa wengi hao, una ada, kuwatafutia chakula kadha, mimi natamani nikusaidie. Haja huyo anakuja huyo, natamani nikusaidie kadha kadha, walau biashara ndogo ndogo nitafanya mimi, niko tayari. Alafu kuna nani, sijui kuna mahali kuna kazi imeambiwa nikienda tutafanya, pana mshahara huu. Unajiuliza katoa wapi akili hizi? Hao wakina nani hao wameshaleta kitu hapa kukusaidia? Tulishakwenda kuwaomba, umewahi kulala na njaa, nimeshindwa kukutibu, nimeshindwa kulipa kodi, watoto wangu hawaendi shule, watafuta nini wewe? Ameshajengwa, lazima uwe na uchumi wako. Na wewe una ndugu zako bwana. Sawa, umejengewa na mume wako, mama yako, wadogo zako, si nani wako, wanamtengeneza kuwa muasi. Wanawake hawa wapo, bali pana tabia mbaya kuliko hii. Niitaje hapa, pana wanawake leo hawa wanaitwa ma single mothers, hawa ambao wanaitwa ma superwoman, wanawake shupavu. Kuna lugha zao wanazungumza kwenye vikao vyao. Fuatilieni vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, wana vikao wanavifanya katika mahoteli huko, katika kumbi kubwa kubwa, na wana maadhimisho wanayafanya, mengine ni ya kitaifa, mengine ni ya kidunia. Sikiliza wale wazungumzaji wao walivyokuwa mafedhuli, alafu umempa ruhusa mkeo aende hapo. Unamsikia mwanamke anasema, tutafuteni hela kina mama, tutafuteni hela, tukishapata hela tutachagua mbegu. Unamsikia mwanamke mmoja azungumza hivyo, tutachagua mbegu za kubeba, maana kulea watoto itakuwa sio shida zetu, tuna hela wakati huo. Mwanamke anajengwa kwamba mume si muhimu, ni kama lile dume la magombe ya kisasa, kazi yake kufyonzwa mbegu tu, alafu tutajiwekea zile mbegu, tutamlipa, tutamuhonga, tutazaa naye, kisha ataenda zake. Na wako wanaume hao waramba midomo, hawataki majukumu hao, watafuta wanawake wenye hela wahifadhiwe, watie mimba, mimba zilelewe, wasomeshewe watoto. Hata mtoto akipewa ubini usiojulikana halijali. Sasa wanawake wanaambiana, wanaume kama hawa wapo, muhimu tutafuteni hela. Hizi ni lugha ambazo zimeleta uasi mkubwa katika nyumba zetu. Nimalizie khutba yangu hii ambayo ina maneno mengi sana. Udhakiru an-nisaa bihadithaini adhimain, niwakumbushe wanawake wa Kiislamu kwa hadithi mbili, hadithi nzito sana. Ni hadithi ambazo zimepeleka ujumbe na nasaha maalum kwa wanawake. Hadithi ya kwanza inda Imam Ahmad rahimahullah min hadithi Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha sallat al-mar'atu khamsaha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema pindi akiswali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake, akawa ni mwanamke aliyetulia mwenye kujihifadhi, sio mwanamke muasherati. Wa ata'at ba'laha, na mwanamke huyu akamtii mume wake. Sikiliza hapo, wa ata'at ba'laha, na akamtii mume wake. Qila laha, patasemwa kuambiwa mwanamke huyu, udkhuli aljannata, ingia peponi mwanamke wewe, min ayi abwabil jannati shikti, kwa kupitia mlango wowote wa peponi unaoutaka. Chukueni wanawake hadithi hii. Hadithi ya pili ambayo ninawanasihi nayo wanawake wa Kiislamu juu ya membari hii ni hadithun akhrajahu al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala katika sunani yake. Walaqad hasanahu al-Allamah al-Albani rahimahullah Min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Abbas anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa nisaukum min ahli aljanna, na wake zenu, wanawake wenu nyinyi wanaume, miongoni mwa watu wa peponi. Yani nyinyi wanaume ambao mna matendo ya janna, mna matendo ya peponi, kwamba mtaingizwa peponi. Sikilizeni sifa za wake zenu. Wanisaukum min aljanna, na wake zenu miongoni mwa watu wa janna, sifa zao. Alwadudu, ni wanawake wenye mapenzi. Mwanamke chukua hii, wanawake ambao wanaume watapewa peponi, hizi ndio sifa zao. Jiangalie wewe, utafaa kuwa mwanamke wa janna? Una sifa hizi? Wanisaukum min aljanna, na wake zenu nyinyi miongoni mwa watu wa janna. Alwadudu, ni wanawake wenye mapenzi. Alwaludu, wanawake wenye kuzaa sana, wenye kupenda kuzaa, sio wenye kuharibu vizazi. Alaudu ala zawjiha, mwenye kurejea juu ya mume wake. Alaudu ni yule mwanamke mwenye kurejesha fadhila kwa mume wake, hata kama akifanikiwa anatambua kwamba yuko mume wangu na yeye alikuwa ana mchango mkubwa, hurejesha fadhila za mafanikio yake kwa mume wake, sio kumkanyagia na kumtweza au kumkimbia akamwacha. Mahari yako shingapi? Najivua. Kwa kuwa ameweza kulipa sasa, anakupa 50,000 zako, anayoyoma. La, katika sifa za wanawake wa janna, al-audu ala zawjiha, ni yule mwenye kurejea kwa fadhila kwa mume wake. Allati, mwanamke ambaye, sikilizeni wanawake, idha ghadhiba, pindi mume wake akikasirika, jaat, anakuja mwanamke huyu, hatta tadaa yadaha, mpaka anauweka mkono wake, fi yadi zawjiha, katika mkono wa mumewe, akihisi kwamba nimemkera huyu mume wangu, kachukia, nimeshamuudhi, amenuna. Ukiingia tu anauchukua mkono wake anauweka juu ya mkono wa mume wake. Watakul, na anasema kumwambia mume wake, la adhuku ghamdan hatta tarda, mimi sitouonja usingizi mpaka uridhike. Hawa ni katika wanawake wa janna. Mume kukasirika anamkirimu kwa kiwango hiki. Haya niliyoyasema hapa mwishoni na yale ya mwanzoni ni ujumbe tosha kwa wanawake wa Kiislamu, wanawake waumini na wanawake wote wapenda haki, kwamba tahadharini na balaa la kuwaasi waume zenu waliowaoa kwa ndoa, kwa sababu ya maneno ya watu wajinga, watu wenye malengo maovu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Aqimis salah.